Naam, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujuzwa matukio mbalimbali. Nadhani ni wengi tunafahamu kinachoendelea katika kiwanda cha burudani kwa sasa, lakini kubwa zaidi, kama unafuatilia vema mitandao ya kijamii, ulishtushwa na taarifa ya Rose Ndauka kutangaza kuachana na sanaa kabisa, na mimi nilikuwekea hapa kwamba Rose Ndauka ni moja kati ya watu ambao walitangaza kwamba anaachana na sanaa kwa sababu anahisi kuna udhalimu, lakini pia kuna dharau, na haoni manufaa yoyote. Kujidhalilisha ni kwingi, watu kulazimishana kubebana watu ambao hawana nguvu. Lakini pia aligusia zaidi sakata la kunyanyasika, hususan watoto wa kike kwamba wamekuwa wakinyanyasika sana katika sanaa hii ya muziki, na ndio maana yeye kaamua akae pembeni bwana, achane kabisa na mambo ya muziki na stuff kama hizo. Sasa amekuja kueleza kwamba haezi akafanya hivyo na alichokuwa anakifanya ni utani, na kubwa zaidi alilolisisitiza ni kwamba kumbe alichokuwa anakifanya ni kwa ajili ya mashabiki zake. Aliamua afanye utani kwa sababu ilikuwa ni tarehe 1, sikukuu ya wajinga. So kupitia April Fool naye akaamua kutumia muda huo kufanya utani na mashabiki zake, lakini na marafiki zake mbalimbali. Alichokizungumza tu ya Rose Ndauka ni kwamba yuko serious, hawezi akaacha muziki na wala hatarajii kuacha kufanya muziki hata siku moja, kwa sababu ndio kitu pekee ambacho yeye anakipenda na hawezi akafanya kitu chochote tofauti na muziki. Kazungumza mambo mengi kabisa kwamba, lakini pia kawaomba radhi baadhi ya mashabiki zake ambao kwa namna moja ama nyingine walimpigia simu, wengine kutaka kujua ni nini kinachoendelea kwa upande wake, ambako pia aliambatanisha na ujumbe ambao aliandika kabisa kwamba poleni sana kwa wote ambao mlidhani au kuhisi kwamba ni kweli naacha mziki, endeleeni kunisupport, nimewekea link hapo juu. Alimeachia wimbo wa Haters ambao alizungumzia dhahiri kabisa, hata ukiangalia kwenye ile waraka wake alioandika kwamba anaacha muziki, aliwekea hashtag ile haters, kwamba wakati mwingine kuna watu ambao wamejaa kwenye game ni haters wakubwa sana. Sasa amesema kawaida ya Tanzania tuna utani wa jadi, na sasa sikukuu imeisha, tukutane YouTube, mzigo upo tayari, bonyeza linki kwa bio, unaitwa Haters. Hebu msikie Rose Ndauka hapa akilizungumzia swala hili, na usisahau kusubscribe na kuacha comment yako hapo chini, lakini pia kushare na ndugu jamaa na rafiki. Rose Ndauka huyu hapa.
Kwanza kabisa napenda kuambia mashabiki zangu kwamba nawapenda sana. Leo wale watu ambao wananipenda, wananifuatilia kwenye movie, wamenifanya na mimi pia nijisikie vibaya, nihisi kwamba nahitaji kufanya kazi zaidi ili waweze kuendelea kuenjoy. Yeah, leo ni April Fool na nia yangu sio kuwafanya wajinga, hapana. Nia yangu ni kufanya tu utani kidogo kwa wale mashabiki zangu. Kama tunavyojua sisi wa Tanzania ni watani wa jadi. Kwa hiyo nilikuwa kidogo naweka utani kwa mashabiki zangu, lakini vile vile nimewaachia song inaitwa Haters Wanna Hate, kinoma noma. That's all about. Lakini sio kweli kwamba mimi Rose naacha mziki, guys, no. Na pia siwezi kuacha movie, ndio kitu ambacho nakipenda jamani. Napenda music, napenda movie. Kwa hiyo please guys, naomba muendelee kunisupport. Nawapenda sana na nitaendelea pia kufanya kazi nzuri.
Yes, huyo ni Rose Ndauka ambako amezungumza wazi kabisa kwamba anawapenda sana na ataendelea kufanya kazi nzuri, japo ujumbe wake huu ulileta contradiction kubwa sana kwa baadhi ya mashabiki na baadhi ya wafuasi ambao kwa namna moja ama nyingine hawakuwa tayari kupokea taarifa za yeye kuachana na movie, lakini pia za yeye kuachana na muziki, kwa sababu ni jambo ambalo kwa namna moja ama nyingine si rahisi kulipokea, hususan anapokuja kulifanya mtu ambaye ulimtegemea ama ulitarajia kumuona mbali zaidi. Twende mbele turudi nyuma. Rose Ndauka ni moja kati ya watu ambao walijizolea umaarufu sana katika upande wa uigizaji kuliko hata music, na ndio maana mpaka saa hizi wengine hawaamini anachokifanya kwenye music, wanaamini yeye anaweza kawa bora zaidi akiwa upande wa movie. Lakini nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Acha comment hapo chini, nami nitajibu moja kwa moja. Kiuhalisia hiki ndicho alichokisema Rose Ndauka yeye mwenyewe, na ameweka katika ukurasa wake wa Instagram, japo kuna comments nyingi pale chini, huku wengine wamesema ole wako tukukamate.
Na utani wa hapa na pale, wengine akiendelea, lakini asilimia kubwa ya cloud yake kubwa ama tuseme ile saiko yake kwa ujumla imeelewa ni nini ambacho Rose Ndauka aliamua kukifanya, na imeelewa kabisa kwamba kila alichokizungumza kwamba it was a joke, kwamba aliamua tu kuwatania kidogo. Wote wameelewa kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu sijaona reaction yoyote kubwa katika comments tofauti na za jana ambazo wengi walimtiririkia na maneno mazito. Wengine pia wakisema unaachaje kuigiza wakati tunajua watu tukikutizama wewe ndipo tunapoona picha halisi ya Bongo Flava. Sasa unaachaje kuigiza, kitu ambacho yeye mwenyewe amesema hawezi akaacha kuigiza kwa sababu ni kitu anachokipenda zaidi, na hakuna kitu kigumu kuacha kufanya kitu unachokipenda. Twende mbele turudi nyuma. Sasa Rose Ndauka yeye ameweka wazi kwamba anapenda kuigiza and anapenda music, so ni issue ngumu sana kusikia ama kuona yeye ameachana na music ama yeye ameacha kuigiza. Lakini kubwa zaidi nililolipenda ni radhi aliyoiomba kwa mashabiki na pamoja na marafiki zake kwamba kidogo aliamua kufanya utani na anawaomba radhi sana kwa kile kilichojitokeza. Maana unajua sometimes ushabiki bana ni mbaya sana, unaweza ukapata pressure hapa kwa sababu tunasema shabiki mpaka amekukubali ni sawa na masuala ya imani kabisa. Mtu amekuwa na imani kubwa sana juu yako, alafu ghafla tu umwambie I quit. Yes, kuipokea taarifa kama hizo sometimes zinakuwa ngumu zaidi. Sawa na mtu kama Diamond Platnumz Nasib saizi atangaze aseme mimi naacha music, au Ali Salehe Kiba aseme I can stop the music, au Harmonize au Marioo au Rayvanny, msanii yeyote ambaye unamfahamu. Ama tumzungumzie mtu kama Jacob Steven ambaye alitangaza kwamba labda filamu yake ambayo anaifanya saizi itakuwa ya mwisho. Mpaka saizi hakuna ambaye anaamini kwamba anaweza akaacha kuigiza kwa sababu jamii bado inamhitaji, lakini pia kiwanda cha uigizaji nikimaanisha Bongo Movie bado wanamhitaji na stuff kama hizo. So hakuna mtu yoyote ambaye kwa namna moja ama nyingine anaweza kawa ni rahisi ama anaweza akakubali kirahisi rahisi kwamba aache movie na wao wakubaliane naye. So hivyo bana, wewe acha comment yako hapo, unalizungumziaje swala hili, lakini pia nimekurahisishia zaidi namna ya ku comment kwenye YouTube channel yetu. Saizi ni rahisi zaidi. Katika kila mwisho wa video yetu nimekuwekea nembo ya Hatua TV. Kwa kuigusa tu hiyo nembo bwana, itakupeleka moja kwa moja katika subscription option, then utabonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe, kisha utagusa alama ya kengele itakayokujia. Baada ya kufanya hivyo, utakuwa umeingia moja kwa moja kwenye familia na wanachama wa Hatua TV. Lakini pia sambamba na hilo, unaweza ukashare na ndugu jamaa na rafiki popote pale walipo, ili na wao waweze kupata hiki ambacho wewe unakipata saizi, taarifa na matukio mbalimbali yanayojitokeza katika tasnia ya muziki, Bongo Movie, burudani na matukio tofauti tofauti, lakini pia na story kuhusu mastaa wako, basi zitakufikia popote pale ulipo. Hatua TV with you everywhere.